Naitwa Hawa Ntarejea, sasa hivi na nyimbo yangu inaitwa Kucheka. Endelea kuangalia Kaskazini Mix na bila kusahau kusubscribe kwa kupata habari nzuri zaidi. Karibuni.
Okay, na baada ya kupanda pale kwenye stage unakutana na Diamond kwa mara ya kwanza, mkaimba pale na mkakumbatiana. What do you feel? Yaani ulijisikiaje pale baada ya kukumbatiwa? Ni vitu gani ambavyo ulivikumbuka vya nyuma kwenye muziki ambao ulikuwa unafanya na Diamond Platnumz, pia sio mahusiano?
Nimekumbuka vitu vingi ila imekuwa ni sura mpya, yani kama Nitarejea imezaliwa upya tena, umeona pale yani design. Yani imekuwa Nitarejea ya sasa. Imekuwa nzuri sana. Si ndio? Yeah.
Of course. Na tuzungumze kuhusiana na pale ambapo WCB wamekusaidia na Diamond Platnumz ni mchango mkubwa sana katika kuweza kusababisha wewe ambaye tunakuona sasa hivi ukiwa na sura ya tabasamu kuweza kuwa kama jinsi ambavyo ulivyo, si ndio? Okay, unaweza ukazungumza neno gani kwa wao kwa hapa ambapo wamekufikisha?
Mimi shukrani zangu yani hata kama nikizisema hivi, kwanza nawashukuru sana kwa watu ambao watakao, kwa sababu kuna watu wengine nasikia kama huyu hataki kushukuru, ashukuru, ila kikawaida shukrani inatoka kutoka moyoni. Unajua mioyo pia inazungumza. Yeah. Mimi nawashukuru sana ili niwalizishe nyinyi ambao mnasema kwamba mbona asiashukuru huyu si kitu gani eh. Lakini shukrani nakijua mwenyewe kilichokuwepo ndani ya moyo wangu, yani nataka kukuelezea kwenyewe siwezi kukielezea kwa sababu kimejificha, so najisikia raha sana.
Kwa kile ambacho walikufanyia, wewe umejipanga ni kuwafanyia kitu gani ambacho kitakuwa ni zawadi kama kurudisha fadhila kwao?
Siwezi nikaahidi kwa sababu mimi siwezi nikaahidi, ila kuna vitu ambavyo navifanya. Shukrani zangu zinaenda sana kwa Mungu. Nitaombea sana kwa Mungu kwa sababu mimi sina uwezo wote wa kusema eti nitamsaidia Diamond kesho au Babu Tale nitamsaidia, sijui nitamnunulia labda simu, sijui nitampa sijui kitu gani nitoe ahadi. Mimi uwezo huo sina. Yeah, mimi bado ni wa kusaidiwa. Mimi yani Mungu mwenyewe anajua atatenda kitu gani kwa yani.
Okay, na ulivyopata nafasi ya kukaa na Diamond ile siku ya Dodoma kwenye Wasafi Festival, ni kitu gani ambacho ulikuwa nacho, ulikuwa unatamani kumwambia Diamond siku zote na mlizungumza ile siku?